Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. Karibu kwenye madhabahu ya Bwana. Leo tuna topic nzuri, nataka nikufundishe haya saba. Ukiwa nayo basi utashinda uharibifu wa duniani hapa, lakini utamwona Mungu kirahisi. Watu wengi tumetekwa na mambo ya dunia, ndio maana tunaangamia kila wakati, tunakosa mwelekeo, tunarogwa, tunateseka, tunashindwa. Lakini leo nataka nikwambie, ukiweza kuweka haya kwenye maisha yako, maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Ukisoma kitabu cha Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 4 mpaka wa 8, nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Anakuambia hivi kwamba tena kwa hayo umetukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Naam, kwa sababu hiyo hiyo mkijitahidi sana kwa upande wenu katika imani yenu, tieni na wema, na katika wema wenu maarifa, na katika maarifa yenu kiasi, na katika kiasi chenu saburi, na katika saburi yenu utauwa, na katika utauwa wenu upendano wa ndugu, na katika upendano wa ndugu upendo. Maana mambo hayo yakiwemo kwenu na kujaa tele, yawafanya ninyi kuwa si wavivu wala si watu wasio na matunda kwa kumjua Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa haya mambo saba hakikisha usiyakose. Cha kwanza, imani. Imani ni kuwa na uhakika. Kusoma Waebrania 11:1. Ukiwa na imani una uhakika. Imani huja kwa kusikia, kusikia huja kwa neno la Kristo. Neno la Kristo linapatikana kwenye Biblia Takatifu. Jitahidi kusoma Biblia ili upate imani. Lakini kitu cha pili, tenda wema ndugu yangu. Bila wema haufiki popote. Lakini cha tatu, tafuta maarifa. Maandiko yanasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Tafuta maarifa. Lakini cha nne, tafuta saburi kwa kufanya ibada, kushirikiana na wengine, kwenda makanisani, kujitahidi kwenye Injili ili Mungu akusaidie, akuokoe na akubariki, akutukuze. Lakini tano, utaua, jitoe kwa ajili ya utumishi. Tumikia Mungu ndugu yangu. Maisha hapa duniani usipomtumikia Mungu utamtumikia nani? Shetani. Ukimtumikia Mungu si mpaka uende kuhubiri, hapana. Una uwezo wa wewe sasa kushiriki kwenye huduma, kushiriki au hata muda mwingine kuwashauri hata moja moja tu, kama huwezi ukaunganisha kikundi fulani. Ukifanya hivyo Mungu anakuwa upande wako na anakusaidia. Cha sita, upendo na upendano. Jifunze kuwapenda watu ndugu yangu. Wapende majirani, wapende maadui, wapende ndugu zako. Usiwe ni mtu wa kinyongo, kisasi, roho mbaya. Roho mbaya hautoenda nayo mbinguni ndugu yangu. Ni kweli unahitaji utende mambo mabaya, lakini hayo yote yatakufikisha wapi? Lakini pia jitahidi kuwa ni mtu wa kiasi. Usiwe ni mtu ambaye kulewa kitu, labda ni mapenzi unalewa mapenzi, kulewa pesa unalewa pesa. Yaani vitu kinapopita kiasi ina maana ni ulevi. Ulevi wa aina yoyote ni dhambi. Hata ukila kupitiliza ni dhambi. Kuimba kupitiliza, kula kupitiliza, vyote hivyo. Kwa hiyo tengeneza maisha ya kiasi. Kwa hiyo basi ukiweza kuondoa hayo, ina maana utaondoa uvivu ambao ungeweza kukupa hamasa za kidunia na kuacha hamasa za mbinguni. Lakini ukivizingatia, basi utapata hamasa za mbinguni, Yesu Kristo atakuwa upande wako na utakuwa ni mtu wa kuzaa matunda hapa duniani. Mimi naitwa Apostle. Naona leo ukianza kuzaa matunda, ukianza kubarikiwa, kuwa nyota, kufanikiwa. Jitahidi haya mambo yaweke kwenye maisha yako na kupa uhakika hautojuta hata siku moja. Naitwa Apostle. I love you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.